Nairobi.
Mtazamaji, shughuli za matibabu zimelemazwa katika kaunti ya Vihiga baada ya madaktari katika kaunti hiyo kuanza mgomo siku ya Jumatatu, yani leo. Madaktari hao wanalalamikia kukosa vifaa muhimu na dawa ili kuwatumikia wakazi wa Vihiga, wakidai kuwa serikali ya kaunti imedinda kushughulikia malalamishi yao. Kaunti zingine tano pia zimetoa ilani ya kuanza mgomo mwezi huu. Mwanahabari Beldeen Waliaula anaarifu zaidi.
Wakazi wa kaunti ya Vihiga wanaotegemea hospitali ya rufaa ya Vihiga kwa matibabu yao sasa itabidi watafute njia mbadala baada ya madaktari katika hospitali hiyo kugoma. Mgomo huo pia umeathiri hospitali tofauti kaunti ya Vihiga, wakidai serikali ya kaunti hiyo imekataa kuwaajiri wahudumu zaidi na kupelekea mrundiko wa wagonjwa.
This county referral hospital that you're seeing here does not have the number of doctors that it requires to be recognized as a level 4 hospital. Emuhaya Sub-County Hospital, which is the other major hospital in the county, has only 2 doctors. Not enough to even become a level 3 hospital. Sabatia, Hamisi have no single doctors working in those sub-counties. The county has only 6 pharmacists and 2 dentists.
Madaktari hao wanasema serikali ya Vihiga imewapa vitisho iwapo watagoma, huku wakilalamikia ukosefu wa dawa katika hospitali hiyo ya rufaa, wakisema juhudi za kuzungumza na gavana Wilbur Ottichilo zimegonga mwamba.
Putting on the table will not be solved by intimidation, will not be solved by firing anyone, but we are requesting the employer to come on table so that we negotiate and come up with solutions for these problems.
Madaktari hao sasa wanataka kamati ya afya ya Seneti na baraza la madaktari KMPDC kuingilia kati na kufufua hali ya hospitali ya rufaa ya Vihiga.
Not on duty, there's a fabrication that is happening here. The county has put here paramedics and medical students to operate on residents of Vihiga County. And then when those medical complications arise, they now call on doctors, forcing these doctors to come and take care of those emergencies.
Aidha, muungano wa madaktari KMPDU unasema kaunti 5 zitaanza mgomo zikiwa ni pamoja na Busia, Kajiado na Kilifi, huku kaunti zingine zikiendeleza mgomo baridi baada ya serikali za kaunti kufeli kutekeleza mkataba wa makubaliano.
Demanding a salary increase. And we want the government to get down into the table and increase our salaries. We tried last time and SRC gave us a blockage. The last time we saw any changes in our pay slips was in 2017. We are demanding for salary increase.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Naam, kutoka kaunti ya Vihiga tuangazie majirani zao pale Kakamega ambako viongozi wa muungano wa madaktari katika kaunti ya Kakamega